Sambamba na hilo, tumejitahidi kuondoa kero mbalimbali ambazo zilikuwa zikiwasumbua wananchi. Mathalani, tumeondoa kero za utitiri wa kodi kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Tumefuta tozo 80 kwa wakulima, tozo 7 kwa wafugaji na tozo 5 kwa wavuvi. Tumepiga marufuku kutoza kodi mazao yanayosafirishwa kutoka halmashauri moja kwenda nyingine ambayo uzito wake hauzidi tani 1. Na ndio maana nayazungumza haya kwa sababu wakurugenzi wako hapa. Na kwa kuwa tozo hizi nyingi tulizozifuta zilikuwa zikisimamiwa na ninyi watu wa serikali za mitaa, niwaombe kupitia vikao vyenu mkafanya taratibu za kuzifuta kama bado hamjafuta. Lakini kama hivyo haitoshi, kwa wakulima pia, kufuatia uamuzi wa serikali wa kuanzisha utaratibu wa kununua mbolea kwa pamoja, yani Bulk Procurement System BPS, tumeweza kupunguza bei ya mbolea ya kupandia na kukuzia kuanzia mwezi uliopita, yani wa Septemba. Mathalani tu kwa mfano, mkoa wa Lindi bei ya mbolea ya kupandia imeshuka kutoka shilingi 100,000 hadi kufikia 51,000. Mikoa mingine pia zimepungua kutegemea na gharama za usafirishaji, na huu ni mwanzo tu ndugu zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana nachukua muda wako mwingi, lakini nilitaka haya yote niyazungumze kwenu ili kusudi mjue sisi wenzenu ndani ya serikali tuna mwelekeo gani, na kwa sababu huo ndio mwelekeo wenu, ndio maana nimeona niyazungumze haya.